Okay, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Gospel Land na msikilizaji wetu, asante sana kwa ajili ya kusubscribe, kushare na kulike na kuambia watu wengine. Okay, leo nataka nikuletee update moja ya kuhusiana na mambo yanayoendelea duniani. Nakumbuka muda wote waga naongea kwamba tuko katika nyakati za mwisho, na katika hizi nyakati za mwisho kuna indicators ambazo zinatuonyesha kwamba tuko katika kipindi gani, na indicator hizo ni kalenda ya Mungu. Kalenda ya Mungu inaonyesha matukio yote ambayo yanatokea kila saa, kila wakati na kila kipindi kulingana na zile kalenda. Kalenda za Mungu zipo za aina tatu. Kuna ni kalenda tunaita prophetic plan. Prophetic plan wana theology ndio wanavyozungumza hivyo. Ni kalenda za kinabii au kalenda za unabii wa Mungu juu ya dunia yote. Ziko za aina tatu. Kuna kalenda ya Mungu kwa mataifa, kuna kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli, kuna kalenda ya Mungu kwa kanisa. Hizo kalenda tatu kwa dunia nzima. Kwa kanisa linamopita mote, Mungu alishazungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Dunia inamopita mote, Mungu alishazungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Taifa la Israeli linamopita pia Mungu alishazungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa nataka nikuonyeshe maandalizi. Unajua ilikuwa ni kipindi cha neema ambacho kipo saizi, ambacho tupo mpaka saizi, kipindi cha au kalenda ya Mungu ya taifa la Israeli ilikuwa imesimama. Ilikuwa kalenda ya Mungu ya kanisa ndiyo ipo kwenye system ambayo inatembea sasa, ambapo tunaona tuko katika kanisa la mwisho, kanisa la vuguvugu. Lakini kanisa la vuguvugu linavyofika mwisho, au kalenda ya Mungu kwa kanisa inavyofika mwisho, tunaona kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli ndio inaanza tena kumalizia. Kwa maana kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli, kumbuka nilishawaambiaga kwamba ni majuma 70. Sasa katika yale majuma 70, majuma 69 yameishaisha, lilibakia juma moja ambalo lilisimama baada ya kipindi cha kanisa au vipindi 7 vya kanisa kuanza. Juma moja lilisimamishwa. Sasa lile juma saizi linajiandaa kuanza, yani maandalizi ya kuanza lile juma ni makubwa sana. Sasa kwa nini nazungumza yote haya? Nazungumza yote haya ili nijenge msingi wa kitu ambacho nataka nikuonyeshe leo. Ni kitu cha ajabu sana, lakini ni kizuri, ni update ambayo inakuonyesha kwamba wewe kama Mkristo ujiandae, tuko katika kipindi gani, tuko katika nafasi ipi, tunaelekea wapi. Unajua hivi vyote vinaonekana, yani kile Mungu alichozungumza kinaonekana, yani mtu asikudanganye, ni vitu ambavyo vipo vinaonekana na vinatimia kwa macho yetu tunaona. Kwa kipindi cha kanisa kunyakuliwa kiko karibu kupita wakati wowote, yani kiko karibu, watu watapotea wakati wowote, yani dunia itaingia katika msukosuko wa ajabu wa watu kupotea ambao haitajulikana wala hawatafahamu hao watu wameenda wapi. Tunaita tukio la unyakuo, ni tukio la kushangaza ambapo watu watapotea duniani, watu watatafuta ndugu zao, ajali zitakuwa nyingi kwa sababu kama dereva ameokoka, abiria mmo mule, dereva atanyakuliwa. Kama ndege rubani ameokoka, rubani atanyakuliwa, ndege zitapata ajali. Kwa kutakuwa kuna matukio duniani ya kushangaza na dunia itaingia katika hofu ya ajabu sana. Ndipo atakuja yule mpinga Kristo kusimama sasa kuituliza dunia, kwa sababu mpinga Kristo atakuwa ni mwanadiplomasia wa ajabu sana, atakuwa mwana uchumi wa ajabu sana, atakuwa ni kiongozi ambaye wa kiroho wa ajabu sana, kwa sababu atakuwa amemvaa shetani moja kwa moja. Kwa atakuwa akizungumza, yani atakuwa hatari. Yani huyu mpinga Kristo atakuwa pia mwanasaikolojia wa hatari, mwanasayansi wa hatari. Ataiambia dunia, yani hotuba yake moja tu ya kuiambia dunia tulia, dunia yote itatulia, itamsikiliza yeye. Baada ya kuingia katika kipindi cha hofu, baada ya wanadamu kuingia katika hofu na kutokujua dunia kitu gani kinakuja kuipata dunia baada ya watu kupotea wengi, na watakuja kufanya research, watagundua warokole ndio waliopotea. Watasema wale warokole ndio waliopotea. Sasa kutakuwa hakuna tumaini lingine. Yaani hata mtu aliyeficha uchawi wake atauweka hadharani, atautupa hadharani, ataona kama humsaidii tena. Aliye Mganga, aliyekuwa mzinzi ataona hata uzinzi haumsaidii, kwa maana hatakuwa, yani itaingia hofu ya Mungu ataimwaga hofu. Watu watakuwa hawajui kitu gani kinakuja kutokea duniani, watakuwa hawajui. Yani fikra zitakuwa zinakuja kwamba dunia inawezekana ikafunikwa na moto au wakatupwa jehanamu, yani watu watajiona kwamba wote waliobakia ni watu wa kwenda jehanamu, ni watu wa kutupwa jehanamu. Sasa hofu itakayowashika, atakayekuja kuituliza hiyo hofu ni mpinga Kristo, na atakuwa anawaandaa watu kutupwa jehanamu kihalisia. Sasa mambo ambayo yanaonyesha kwamba tupo kwenye kipindi hicho cha hatari ambacho kanisa muda wote linaweza likaondoka na dunia kuikumba hofu ya ajabu ambayo itaingia duniani, na kipindi cha mapigo ya Mungu yatakapoanza kinakaribia. Ni wakati huu ambapo tunaona leo, nataka nizungumzie Israeli. Tunaona katika Israeli kuna mambo ambayo yanatokea. Waisraeli, Wayahudi ndiyo indiketa kubwa ya nyakati za mwisho, au ndio indiketa kubwa ya mwanzo wa kipindi cha dhiki kuu. Sasa Wayahudi saizi kuna mambo ambayo yanatukia kule kwenye lile hekalu ambapo inatakiwa lijengwe lile hekalu la Suleiman, pale ambapo umejengwa msikiti wa Al-Aqsa na kuna Dome of the Rock. Kuna mambo ya ajabu yanatokea huko, lakini kwenye Western Wall kule ambako wanaomba Wayahudi kuna mambo yanatokea ya ajabu sana. Wayahudi wanamsubiria mtu mmoja anaitwa Dajjal, Masih Dajjal. Wanamuita Masih Dajjal kwa Kiislamu. Ukimuita Masih Dajjal wanaelewa Waislamu. Kwetu sisi Wakristo tunamuita mpinga Kristo, lakini wao wanamuita Masih Dajjal. Wao Wayahudi ndio wanaomsubiria na ndio wanaenda kule. Kuna sehemu ambapo ukuta ambao ulibakia katika lile hekalu ambalo lilibomolewa la Suleiman, kuna ukuta ambao uliobakia ambao Wayahudi kila siku wanaenda kuomba pale kwa Mungu wakitaka hekalu lao lirudi tena, kwa maana kule kwingine umejengwa sasa msikiti, lakini kuna kipande cha ukuta kilichobaki ambacho cha hekalu la Suleiman. Wayahudi kila siku wanaenda kuomba pale na kuabudu. Unauona hapo kwenye hiyo video unavyopita, unauona hiyo Western Wall ambapo wanaenda kuomba Wayahudi wanaomba pa hapo. Nadhani unaiona hiyo video. Sasa hiyo Western Wall hapo kuna mambo kama matatu yametukia ambayo Wayahudi wanaashiria kwamba ni kipindi ambacho Masihi wao anakuja. Na Masihi wao Wayahudi wanaosema Masihi ambaye atakuja kuwasaidia kujenga ile hekalu ndiye mpinga Kristo, kwa sababu walishamkataa Yesu. Kumbuka, Yesu ndiye aliyeko Masihi halisi, lakini wao walimkataa Yesu. Sasa wao wanamsubiria Masihi wao ambao wanajua kabisa wenyewe kwa mtazamo wao wanasema kwamba Masihi wao lazima afate sheria zao za Torati ambayo Musa aliwapa, ambayo lazima wawe na hekalu, lazima waruhusiwe kufanya ibada katika hekalu lao, lazima vitu vyao vyote vile ambavyo vimeandikwa kwenye Torati vifanyike. Sasa huyu ambaye wanamsubiria wao anaitwa Masih Dajjal, ambaye ataenda kufanya amani pale Mashariki ya Kati. Na hiki kipindi ambacho atakuja kuingia huyu Masih Dajjal na kuleta amani pale Mashariki ya Kati ni kipindi ambacho indicator kubwa ya kipindi cha dhiki kuu kuanza. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa kuna vitu vimetokea ambavyo Waisraeli wana imani kubwa kwamba huyo Masih Dajjal sasa ndo anakuja, huyo Masih Dajjal ndo amekaribia kuja kwa kiwango cha juu. Kuna vitu vimetokea pale Western Wall. Nakumbuka Israel mpaka leo wana watu wanaita marabi, wanaoita chief rabbi, kama vile tulivyokuwa tunamuona Yesu anamuita rabi, lakini wenyewe saizi mpaka saizi wana mfumo huo wa rabbis. Kuna marabis wengi ambao wamekufa wamepita katika Israel. Kuna mmoja huyu rabi wanamuita Yakuvu Zamal sijui Yakuvu nini sijui jina lake ni gumu kidogo majina, na Zain Zereski. Majina ni magumu kweli kuyatamka. Nadhani utayaona hapo kwenye hiyo video, utaona huyo chief rabbi ambao wamemwandika hapo, utamwona anaitwa Yakuvu na Zain Zereski. Wameandika neno lake, jina lake kabisa hapo, utaona wanaonekana. Hao marabi, rabi huyu wa kwanza huyu Chain sijui nani jina hilo. Huyu ni rabi ambaye alikuwa anasema kabisa yeye alikuwa in contact na huyo Masih Dajjal. Lakini huyu rabi mwingine huyu anazungumzia kwamba Huyu Masihi Dajjal amekaribia kwa kiwango cha juu sana kuja kutokea. Lakini ukiona kabisa Wayahudi wako kwenye Western Wall wana play, wanamuomba Mungu. Lakini pia pale kwenye Western Wall kuna mambo ambayo yametokea ambayo kwao ni indicator. Kwanza kuna mnyama anaitwa Red Heifer au ng'ombe ambaye wanasema ng'ombe ambaye hana mawaa, wanamuita Red Heifer. Amesema ameshazaliwa huyo ng'ombe ambaye anatakiwa atolewe sadaka kwa Mungu katika hekalu lile la Sulemani. Wanaamini kwamba huyo ng'ombe ambaye amezaliwa sasa, ambaye ndo huyo unamwona ng'ombe kwenye hiyo video, wanasema kwamba ameshazaliwa, huyo ndo anatakiwa awe sacrificed kwenye hekalu lile la Sulemani kwa ajili ya sadaka ya Mungu, kwa ajili ya hilo ya zile sacrifice ambazo walikuwa wanatoa au sadaka zile ambazo walikuwa wanatoa katika ibada za Mungu katika lile hekalu la Sulemani. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo yametokea. Walisema kwamba kitabu cha Kutoka katika vile vitabu vitano vya Musa kuna sehemu inazungumzia kwamba foxes watakuwa wanacheza katika ule ukuta, katika hekalu lile la Suleiman kule katika ule ukuta wa Western Wall. Sasa katika ule ukuta wa Western Wall, rabbis wameshaanza kuwaona foxes wanacheza katika yale maeneo, nadhani utaiona kwenye video. Lakini pia kuna kitu kingine kimetokea kwamba kuna utabiri ambao ulizungumzwa pia kuhusiana na nyoka kutoka katika ule ukuta wa Western Wall. Hiyo imetokea na njiwa anapeperuka anatokea, nadhani hiyo imetokea na hiyo unaiona wamezirekodi wao kama marabi wa taifa la Israel. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji, utakuwa umenielewa kwa kitu kinachotokea katika nchi ya Israel na katika mtazamo wa Wayahudi, ule mtazamo wa Wayahudi. Wayahudi wanamsubiria Masihi wao, na Masihi wao ni Masihi Dajjal, ambao Masihi Dajjal ya kwao kwetu sisi tunamuita mpinga Kristo. Sisi wa Kristo tunamuita mpinga Kristo, lakini ukiona Waislamu wanamuita Masihi Dajjal, na Wayahudi wanamsubiri Masihi Dajjal akomeshe vita pale Mashariki ya Kati, aruhusu kubomoa lile hekalu, kubomoa ule msikiti wa Al-Aqsa, wajenge hekalu lao Wayahudi. Yaani sisi kwetu mpinga Kristo ni kikwazo na ni mtu mbaya, ni mtu hatari, lakini kwa Wayahudi mpinga Kristo kwao ni mkombozi, kwa maana wao atawajengea lile hekalu, atarudisha zile ibada, lakini miaka 3.5 ile ya kwanza atawapa mambo mazuri, wataingia mkataba naye, atakuwa mtu mzuri, lakini miaka 3.5 ya mwisho atataka kusimamisha chukizo la uharibifu, na ndipo Wayahudi watashtuka na kujua ya kwamba kumbe waliyemkataa ni Masihi. Na kumbuka saizi taifa la Israel, Benjamin Netanyahu ameshapiga marufuku kuhubiri Injili katika taifa la Israel. Anasema hakuna kumbadilisha mtu yoyote kutoka kwenye imani nyingine kwenda kwenye imani nyingine, na amegundua kwamba Wakristo ndo wanaohubiri wanawabadilisha watu wawe Wakristo. Kwa hiyo amepiga marufuku Wakristo kuhubiri Injili katika nchi ya Israel. Kwa hiyo Israel ni marufuku na unafungwa miaka 3 mpaka miezi 6 mpaka miaka, yani kuna adhabu za kutosha kwa mtu yoyote anayehubiri Injili katika taifa la Israel. Hilo ni jambo la ajabu sana na ni indicator kubwa ya siku za mwisho. Kwa nakuletea hizi habari ili uwe updated na uwe unafuatilia. Ni baadhi ya mambo ambayo yanatokea duniani, yanatokea. Hapa nimekwambia nitakuwa nakuletea vitu vizuri ambavyo vinatokea duniani ili ujiandae wewe kama Mkristo, ufunguke, ufahamu, ujue kwamba dunia iko wapi na tunaelekea wapi. Nakumbuka nimeshakwambia Israel ina system ya marabis ambao ndo wanasimamia zile ibada na kufundisha watu kuhusiana, na kuna rabi ambaye anasimamia ujenzi wa hekalu, yuko tayari kabisa ujenzi wa hekalu la Suleiman. Yule rabi ambaye anasimamia wanamuita chief rabi, yuko tayari kabisa kwa ajili ya kazi hiyo, na watu wa kujenga lile hekalu wameshaandaliwa. Wanasema kuna wanatheology wanasema kabisa kwamba wamekuwa kuna mali waliwatenga, wako waliwatenga sijui kwenye ndege sijui kwenye nini, wamewatenga kabisa kwamba hawa ndo watakao kuja kusimamia ujenzi, wasijichafue wao, yaani wanahisi kwamba kuwatenga ni kama kuwaweka wao watakatifu. Nadhani hilo utakuwa unalielewa ndugu yangu. Hizi ni update ambazo nakuletea katika channel yetu ya Gospel Land ili uendelee kupata ufahamu, lakini pia uwe na ufahamu wa kufuatilia Kufuatilia. Unajua dunia saizi ni kijiji, huo unaofahamu wa kufuatilia. Hekalu limeshawekwa, limeshaanza, yani bajeti ya hekalu imeshakamilika, ramani imeshakamilika, watu wa kujenga lile hekalu wameshakamilika, bajeti imeshawekwa. Ni wakati tu ambao wanatakiwa itokee, hekalu lianze kujengwa, mpinga Kristo ainuke, kanisa litakuwa limeondoka. Hivyo kila wakati mimi napenda kukukumbusha kwamba wakati uliokubalika ni sasa, wakati wa wokovu ni sasa, wakati wa kumpokea Yesu ni sasa. Kipindi cha dhiki kuu ni kibaya, asikwambie mtu yoyote ndugu yangu. Na ndio maana hata Yesu alisema hakuna wakati uliokuwako tangu kuumbwa kwa ulimwengu, wala hakutatokea wakati kama huo. Kumbuka huyo Yesu ni Mungu na anazungumza hayo mambo. Kwa ndugu yangu, usije ukaingia kwenye kipindi cha dhiki kuu, wakati wa kuokoka ni sasa. Kuna watu wanafikiri walokole ni washamba. Mimi nikwambie, yani nikwambie, na ndio maana Biblia imesema Mungu aliyachagua manyonge ya dunia ili awaibishe wenye nguvu. Unajua wale wanyonge ambao wanakaa na Mungu, wale wanyonge wale, baadaye utakuja kugundua kwamba ni watu walikuwa wa maana sana, kwa sababu pale ambapo kanisa au unyakuo utakapotokea ndipo utakapokuja kugundua kwamba wewe ndio ulikuwa unapoteza muda. Ila wale wanaoshinda kanisani, wale wanaoshinda kumtumikia Mungu, wale ambao walionekana wajinga, ndio maana Biblia inasema upumbavu wa Mungu una nguvu zaidi kuliko hekima ya wanadamu. Yaani wanadamu hawana hekima ya kumzidi Mungu. Japokuwa Mungu, mambo ya Mungu yanaonekana ni kama mambo ya kijingajinga, mambo ya kipumbavu, wanaofanya kazi za Mungu wanaonekana kama ni watu wa ajabu ajabu, lakini wanayo hazina, wanayo siri ambayo wewe huna, wanacho kitu ambacho wewe huna. Kama uamini ndugu yangu, jaribu. Biblia inasema onjeni muone. Tafiti, fuatilia, fuatilia. Wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Hakuna kitu chochote cha thamani cha kukusaidia. Na kipindi kile ambapo dhiki kuu itakapoanza, pale ambapo kanisa litanyakuliwa, shetani sasa ataonekana live. Sasa uchawi utakuwa huna faida, uganga utakuwa huna faida, uzinzi utakuwa huna faida. Ndio maana kipindi hicho wanasema watu watakuwa wanakimbia kutoka mashariki mpaka magharibi, kwa sababu wataona vitu vyote ambavyo shetani aliwadanganya, aliwabebesha, havina faida tena. Kwa Mungu akusaidie ndugu yangu, umpokee Yesu. Kwa hayo machache, Mungu akubariki. Amen.